Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Na mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, tupo katika shule ya sekondari ya wasichana ya Bweranyange ambayo inamilikiwa na Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Na hapa nipo na mkuu wa shule ambaye anaitwa Mwalimu Rehema Mkoha.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Salama. Habari za kwako?
Salama kabisa, ninaona kunapendeza sana asubuhi hii.
Ya, unajua inapoitwa sherehe, ya hii ni ishara.
Kwa kweli tunaona kumepambwa, lakini mazingira mazuri sana.
Hii ni ishara. Tunamshukuru Mungu. Tuna eneo kubwa, eneo la kutosha.
Amina.
Kwa hiyo kupendeza ni haki yake.
Ndio. Kwa kweli tunaona, hata sisi wenyewe tunaona, mtazamaji na wewe unaona kwamba kwa kweli kunapendeza sana. Tafadhali tunaomba tujue ABCD kuhusiana na hii shule ya wasichana ya Bweranyange. Imeanzishwa mwaka gani?
Shule hii imeanzishwa mwaka 2007.
Ndio.
Tuna miaka 17 sasa.
Ndio.
Tangu shule imeanzishwa na ilianzishwa makusudi ikiwa ni shule ya pili kwa kupitia maono ya dayosisi.
Ndio.
Shule ya kwanza ilikuwa ni ya mchanganyiko, lakini wakatazama zaidi, wakaona wanahitaji kumwinua mtoto wa kike kielimu na kumtengenezea mazingira ya kujiamini na kuutilize ile potential alionayo kwa kumtengenezea mazingira yake, na ndipo ilipoanzishwa shule hii ya wasichana na ikaitwa Bweranyange Girls.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa ni shule ya wasichana tu, na ina miaka 10 na tangu imeanza.
Ndio. Na leo tunasherehekea mahafali ya 14.
Yes.
Wahitimu tupo nao wangapi kwa siku ya leo?
Tuna wahitimu 34.
Wow. Ni namba nzuri, lakini pia tuhakikishiwe kitu kutoka Bweranyange kati ya hawa tulionao, lakini pia ambao wameshapita. Unatuambia nini sisi ambao tuko nje ya Bweranyange?
Cha kwanza, kwa msaada wa Mungu watoto wetu watafanya vizuri.
Ndio.
Tunakuhakikishia hilo.
Ndio.
Na hili ni kutoka kwenye mitihani mbalimbali waliofanya ya moku na mitihani ya CSSC kanda ambayo ilikuwa ni katika hatua za kujipima kwa maandalizi ya kitaifa.
Ndio.
Kwa hiyo wamefanya vizuri, lakini nikuambie tu shule hii tangu kuanza kwake mpaka leo ina zaidi ya wahitimu 1000 na kitu, zaidi ya 1000.
Ndio.
Napoongelea zaidi ya 1000 ni kutoka 1000 kwenda juu, ambao wameweza kupita mahali hapa na wako kwenye idara mbalimbali, kwa sababu ni almost wanafaulu wote.
Ndio.
Kwa hiyo wanapofaulu tunawakuta kwenye idara mbalimbali, na hata leo tutakuwa nao baadhi ya waliotoka mahali hapa ni madaktari sehemu mbalimbali na kadhalika.
Watakuwepo.
Kwa hiyo tunajivunia na tutakuwa nao. Kwa hiyo hayo ndio tunaweza tukasema ni sehemu ya mafanikio, maana kama lengo ni kumuinua mtoto wa kike na unawaona katika that prosperity, kwa hiyo kwetu ni fahari.
Ndio. Kabisa. And ninaweza kusema hivi, what is so special about Bweranyange?
Yes. Kwanza being girls itself ni special.
Yes.
Yeah, and just being a place ya women peke yake, ya kuutilize ile maximum potential alionayo, hiyo ni special one. Lakini mbili, tuna vitu kadhaa tunavyofanya ambavyo kwanza vinamfanya mtoto kumjengea ujasiri binafsi wa kupambana na maisha ya kila siku.
Ndio.
Kwa hiyo atajifunza ushonaji, atajifunza shughuli za mikono, bustani, kilimo, atajifunza masuala ya kompyuta. Kwetu sisi tunaona ni vitu ambavyo ndio vitu vya msingi sana vinamtengenezea ground tofauti na masomo ya academic darasani. Then kuna hivyo vitu vya ziada tunamtengenezea kujiamini na kufanya.
Lakini kuna kingine cha nje ambacho anakipata.
Kwa mfano sisi hapa tuna mashine, lakini wanaosaga ni wao.
Wow.
Yes, yani we are not hiring, yani kwamba kuna mtu atakuja kufanya that activity, no.
Nyie ndo mna mtaji mkubwa hapa shuleni.
Kazi ya kwao. Yes, yani
Tunaelekea sasa kwenye mtihani wa kitaifa, lakini baadaye wataondoka hawa. Tuambie utaratibu upoje sasa kuanzia mwakani au kuanzia sasa? Mnajipangaje kwa ajili ya mwaka kesho?
Sio tunajipangaje, ila tumeishajipanga. Ma kuanza kujipanga sasa tutakuwa tumechelewa.
Ndio, sana.
Cha kwanza tumeshapokea preform 1 Na tunaendelea kuwapokea na imeanza tangu tarehe 22 za mwezi huu wa 9. Tunao na utawaona ukumbini pale na tunaendelea kuwapokea hao preform 1 kwa ajili ya kuendelea kuwa train. Tunajua kuna watoto wamesoma shule ambazo misingi yao sio ya Kiingereza, kwa hiyo wanapata shida kuingia Januari na kuanza kusoma masomo, kwa hiyo unajikuta mtoto anabaki nyuma. Kwa hiyo sisi nasi tunatoa fursa ya watoto hawa kuwa na haya masomo ya preform 1 kwa ajili ya kuanza kujiandaa kwa misingi ya lugha. Tutakuwa nao kwa miezi 3 na gharama yetu ni ndogo tu, almost 50,000 kwa mwezi. Kwa hiyo ni gharama ndogo sana ambayo tunakaa nao, then Januari ni kuendelea na yale ambayo tayari tunayo.
Tupo katika shule ya sekondari ya Bweranyange kama ambavyo nimekueleza tangu mwanzo, na ninachokifanya kwa sasa ni kukutembeza wewe katika mazingira ya shule hii ili uweze kujionea mwenyewe. Wanasema kama hujafika basi kuna mtu kafika na atakuja kukusimulia. Ndo mimi hapa Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe, nipo kwa ajili ya kukusimulia kila ambacho ninakuonesha kinachopita katika macho yako hapa mbele, na nipo na mkuu wa shule ya sekondari ya wasichana ya Bweranyange anaitwa Madam Rehema Mkoha. Tulikuwa tunazungumza mbili tatu kuhusiana na shule hii, lakini wakati tunaelekea ukingoni kabisa, tafadhali ninaomba wito wako kwa wazazi na watu wengine au walezi ambao wanatufuatilia kupitia chaneli hii, tuambie kuhusiana na shule yetu hii ya Bweranyange.
Nina vitu kadhaa. Nianze tu kwa wale wazazi ambao watoto wao wanahitimu.
Ndio.
Kwanza tuwashukuru kwa kutuamini. Shule yetu ni ya kanisa.
Ndio.
Na wameamini kwamba kwa kuwaleta watoto wao watakuwa salama. Nasi tunawahakikishia kwa miezi michache iliyobaki tutaenda kuwakabidhi watoto wao wakiwa salama. Tumewatunza kimaadili, tumewalea kwa ujumla. Wameweza, malezi tuliowapata yameweza kuwasaidia hata kuondokana na mimba za utotoni na utoro. Tumewatia moyo walipokata tamaa, lakini mwisho wa siku wanamaliza. Kwa hiyo kwa cha kwanza tunawashukuru kwa kutuamini, na tutaomba sasa imani hii wawape na wengine ili nao watuamini kwamba wao watoto wao walikuwepo na wametoka salama, hivyo na mwingine aamini kuwa ana uwezo wa kuleta mtoto na akatoka salama. Sisi ni walimu, tunafahamu watoto tunaozaa wana madaraja matatu: mtoto anaye mwenye uwezo wa juu sana, mwenye uwezo wa kati na mwenye uwezo wa chini. Wote ni watoto wetu. Tunatamani wote wapate misingi ya elimu na wafanikiwe. Kwa hiyo tunawakaribisha wazazi waamini kwamba tuna walimu wa kutosha, na hapa tuna idadi kubwa ya walimu wa kike, tukiamini eneo ni la kike, ni la kumlea mtoto wa kike. Matarajio yetu makubwa ni kwamba tuwe na timu kubwa ya walimu wa kike ili kuondoa pia na mazingira ya tamaa za walimu wa kike na vitu kama hivyo, kutokana na hali halisi ilivyo ya kijamii. Kwa hiyo kwa kubaki nao hawa inawasaidia katika ukuaji na malezi kwa ujumla. Kwa hiyo watuamini, watuletee watoto, tuwalelee watoto wao. Mwaka jana watoto wote wameenda chuo na wameenda advance form 5 na form 6. Nafikiri hayo ndiyo tunayotamani. Na kama hayo ndiyo tunayotamani, basi imani hiyo waendelee kuipalilia. Tunaomba watuletee watoto zaidi kwa hawa wanaoendelea na preform 1 wawalete wengine, na mwezi wa kwanza basi tunawakaribisha kwa ajili ya wale ambao walisoma English medium shule na hawahitaji kwenda form 1, preform 1, wanahitaji kuja moja kwa moja form 1, basi tunawakaribisha sana. Wasiwe na kitu kingine tofauti. Huu uwe ni mfano wa kumaliza wale waliomaliza mwaka jana, lakini hawa waliopo kwamba wanamaliza wako salama, basi hii tu itoshe kuwa ushuhuda kwamba tuko vizuri.
Amen. Mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu kupitia ELCT-KARAGWE Diocese, nimekwambia mwanzo kwamba mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Nilikuwa ninakutembeza katika mazingira kwa uchache sana, hatujatembelea mazingira yote, kwa uchache sana hapa shule ya sekondari ya wasichana ya Bweranyange ambayo inapatikana katika kijiji cha Ahakishaka. Tupo Bweranyange na Ni kata ya Nyabiyonza. Asante sana. Nilikuwa na mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya wasichana ya Bweranyange, anaitwa Madam Rehema Mkoha. Nakushukuru sana na karibu.
Sana, karibu sana.
Asante.
Sana, karibu sana.
Asante. Unatazama ELCT-KARAGWE DIOCESE Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.